Leo umeonekana umetutaki kelele kama mlivyokuwa mmetulia mpaka sasa. Mwenyezi Mungu awalipeni kwa kutulia kwenu. Lakini pia tunakuja swala la mada. Mada imetolewa dakika 20 upande wa Kristo, huu ni upande wa Waislamu. Leo Shekhe, ni dakika zako 20, njoo uchukue muda huu. Asante. Sijaongeza neno. Haya, kwa hiyo hebu naomba mtulie. Takbir. Tunaomba mtulie. Shekhe, dakika 20. Tukienda 25 25 tunapoteza muda. Muda ni mdogo, tutakosa maswali. Asante.
Haya, salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nawaza mada yenye iko hapa wala sujet du jour, kati ya Yesu na Allah, nani wa kuabudiwa wa kweli?
Tupate muda mwingine wa
Sawa. Sasa tangu mimi nalikala pale, napenda nione andiko nasema Yesu njoo wa kuabudiwa. Andiko sio hivi, Yesu njoo anapaswa kwa nini aabudiwe? Mimi siyaona. Naona tu mifano tu masketi ya mkanisa. Sawa? Anasema mitaanja mbele msomaji, Kitabu cha Isaya 46:4.
Nipo. Isaya 46 fungu lake la 4 inasema hivi, 46:4 Isaya, kwa jina la Yesu Kristo tunasoma.
Haya, inasema ni mpaka 5. Aha. Ina haya? Soma tu.
Ile yake inasema hivi, na hata kwa uzee wenu mimi ndiye,
Aha, hapo ona kwa Yesu Kristo unasoma tu. Asema hata kwa uzee wenu mimi ndiye, ha?
na hata kwa uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wa imvi nitawachukua ninyi,
Aha. Ndivyo. Hata wakati wa uzee wenu wa hivi nitalichukua nyinyi. Aha.
nimefanya nami nitachukua,
Nami nitafanya na nitachukua.
nilichukua na kuokoa.
Aha.
Mtanifananisha na nani?
Mungu anasema mutanifananisha na nani?
Na kunifanya sawa naye,
Na kunifanya kuwa naye sawa,
au kunisawazisha tuwe sawa sawa?
au kunisawazisha tuwe naye sawa sawa. Takbir. Qur'ani inasema Mungu ana mfano wa nini? Na hapa Biblia inasema Mungu afanana nini? Kuna tatizo hapa. Haya, Isaya 66:1.
66:1 Isaya.
Nivute kule akili yake ndio niingiza kumada.
Kwa